Ladies and gentlemen, His Excellency the President.
Ikulu ya Nairobi kutaka kuandaliwa mkutano wa faragha kati ya Marais Kenyatta na Obama Jumamosi. Mawaziri watakaohusishwa pakubwa katika ajenda ya ziara hiyo wakiandamana na Rais Kenyatta katika kikao na wanahabari. Rais Kenyatta akieleza umuhimu wa ziara hiyo kama ambayo inaonyesha imani ya jamii ya kimataifa kwa Kenya, mojawapo ya ajenda kuu ikiwa kuimarisha uhusiano wa mataifa haya na ushirikiano wa kibiashara. Kongamano la GES litakalofanyika Jumamosi likitoa nafasi kwa wajasiriamali nchini kuvutia wawekezaji wa nchi za nje.
Waweke mali yao hapa, waweze kupanua kama ni manufacturing na mambo mengine, na mambo haya ndio itatusaidia kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuajiri vijana wetu ambao wanahitaji kazi.
Suala la usalama pia litapata nafasi kubwa katika mazungumzo ya marais hao wawili.
Tuko na mambo ya ugaidi ambapo tunatakikana tuweze kujadiliana pamoja na tuwe na mipangilio sambamba ya kuweza kupigana na hawa ambao hawatutakii mema, hawataki amani katika dunia yetu.
Mjadala kuhusu uwezekano wa Rais Kenyatta na Obama kuzungumzia swala la ushoga ukizimwa.
It's a non-issue to the people of this country, and it's definitely not on our agenda at all. We, as a country, as a continent, are faced with much more serious issues which we would want to engage the US and all our partners with.
Swala la ufisadi likiwa mojawapo ya maswala ambayo Obama amedokeza kuwa atazungumzia, Rais Kenyatta anasisitiza kuwa serikali imewajibika na kuzitaka asasi husika katika swala hili kufuata mkondo.
All we are doing is putting pressure on those institutions to do that which they are constitutionally mandated to do.
Bunge likiwa lishapitisha mswada wa kuwatimua maafisa wote wakuu wa EACC, kuna hofu kuwa juhudi hizo zitalemaza vita dhidi ya ufisadi.
The Parliament has done what it has done. I am still waiting to see their report, and we shall then review, and I will give my response soon after I have received what they have passed.
Inatazamiwa kuwa Rais Kenyatta atarejesha mswada huo bungeni na maelezo zaidi, ikiarifiwa kuwa tayari dosari za kisheria zimeshaonekana. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, katika Ikulu ya Nairobi.